Ni baba au kukaa ni mama? Ndio maana mjui. Kutembea ni nani? Baba? Huyu hapa amesema ni baba. Sio jambo la kutafakari siku moja. Endelea. Kama jana uliona kitu, kesho unastahili kuona cha juu yake. Ndio maana Biblia inasema tunakuwa utukufu kwenda utukufu. Tunakuwa nguvu kwenda nguvu. Haturudi nyuma, tunasonga mbele. Ile unaona mtu anaolewa mahali anapata shida ya kupata mtoto. Hichi kitu kinatunzwa kwenye ardhi na kinaambukizwa. Kinaambukizwa. Kuna watoto wengine miguu yao imesomeshwa, ikifika mahali kuna mambo ya Mungu hawataki. Funza kuombea miguu yao. Funza kuombea miguu. Mamlaka inakuwepo kwenye miguu yako. Mamlaka ya kutawala vitu, kutawala ardhi, kutawala mbingu iko kwenye miguu. Na kama iko kwenye mbingu na iko kwenye miguu, yule mzee aliyekuwa anatumia ile ardhi aliweza kusimamisha gari kwa kutumia nini? Hello. Alitumia miguu yake kusimamisha nini? Gari. Likazima. Sasa msianze kufanya mazoezi, mwanze kusimamisha magari yetu kule barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamepewa maarifa lakini wengine asikia nafahamu. Kwa nini nakwambia hivyo? You can stop anything by the power and authority in your feet. Kuna mahali pengine hatuachii kutiririka kwa sababu wengine ni wachanga. Mwingine anaweza kuamua leo akaenda pale barabarani akachora mstari akasema kila gari linalopita pale ikifika pale izime. Sasa unaleta hasara. Fikiria watu wana nyanya zao ziko kwenye gari, alafu unaenda kusimamisha kila gari linafika hapo likaamua kusimama. Alafu unasema siku tatu nyanya sitaoza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ardhi, nataka uone Mungu aliyeko ndani yake. Huyu Mungu nimekuonyesha kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, ni Mungu huyu aliye hai. Alikuwa anaua pia. Alikuwa analeta simba inakula watu kwa kutumia ardhi. Sasa kama Mungu anaweza akaitumia ardhi ikaleta simba, wewe unaitumia ardhi kukuletea nini? Njaa. Nimeona wazee wakisema, mmenirusha hii ardhi, mtakunya ndani. Watu wanakunywa ndani. Kwa nini hawakuwaombea wafanikiwe wawe na watoto? Ni simple, wanaomba simple, wala sio kwa kitu kikubwa, kidogo tu. Lakini wana imani na wanatarajia kupokea walichoomba. Lakini Wakristo wengi huwaoni wakiombea ardhi. Wao wanajua tu kulala na kuamka, kulala na kuamka. Kesho yake hawajui hata kusemea maneno. Adui yako anakuja anapangisha kwa anakusemea maneno, anakusemea maneno, anakusemea maneno, yanatunzwa kule kwenye ardhi. Kitabu kile cha Yeremia, na kama ni mvivu, hii si kazi yako. Yeremia ile 22, ndio maana naenda na wewe pole pole ili uweze kuona. Yeremia 22 ukisoma ule mstari wa 21 anasema, mimi nalisema nawe katika kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndio ilikuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokutii sauti yangu. Sasa ule mstari wa 29 anasema e nchi, e nchi. Unaona nchi imeandikwa mara tatu. Ardhi maana yake lisikie neno la Bwana. Kwa hiyo ardhi ina masikio. Bwana anasema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba mtu huyu hana watoto, kwamba Hatafanikiwa siku zake zote. Sasa kama mtu ameweka kutokufanikiwa kwa mtu kwenye ardhi na mtu afanikiwi, wewe unafanya nini? You are a prayer warrior. Wewe ni mwombaji, una duka, unafanya biashara. Wangapi ni wafanya biashara? Wafanya biashara mlioko hapa, nyosha mkono. Hata kama unauza mtumba. Saa ngapi mnaisemeshaga ardhi wafanikishe? Unaleta tu vifaranga vyako, unaviweka kwenye banda. Unajua tu utavipa chakula na maji na dawa, vitapona. Kesho unakuta vimekufa vyote. Vikifa unafanikiwa. Nilikutana na mama mmoja analia siku moja tu nikiwa napita njiani. Analia kabisa. Ananiuliza maswali magumu. Ananiambia mimi nimeokoka. Alafu nimeenda nimekopa benki. Nimeenda kununua vifaranga. Nimenunua vifaranga 300. Nimeamka asubuhi nimekuta wamekufa vifaranga 200, vimebaki 100. Huo mkopo na urudishaje? Kama Mungu alijua wazi kwamba ninaenda kukopa, alafu alijua vifaranga watakufa, kwa nini hakuniambia? Fikiria unakutana na mtu anakuuliza maswali kama haya. Kwa nini hakuniambia? Nikamwambia Mungu alisema na wewe. Akasema hapana. Nikamwambia alisema na wewe. Mungu akaniletea ndoto aliyoota saa ile ile. Nikamwambia uliota lakini hukutaka kusikia. Ni kawaida yako kutokumsikiliza Mungu alichokuwa anakuambia. Wewe ni kazi yako kushindana. Maadamu unataka hela, maadamu una uwezo wa kuenda kukopa, uliamua kwenda tu, hukumtaka kumsikiliza. Akasema hakusema na mimi. Nikamwambia kumbuka, saa fulani, siku fulani, Mungu alisema na wewe. Akasema kwa njia ipi? Kwa ndoto. Uliota ili eneo lote kuna watu wana visu wanakata watu na mapanga. Akasema ni kweli. Akasema ni kweli. Nikamwambia siku nyingine uliota kuna majeneza hapa. Akasema ni kweli. Nikamwambia siku nyingine uliona makaburi hapa. Akasema ni kweli. Nikamwambia kwa nini unasema Mungu hakusema na wewe? Akanyamaza kimya. Akaanza kutoka machozi. Mungu nisamehe kwa kutoka kusikiliza. Wangapi mnatubu namna hii? Huoti. Ile Mungu anakupa ndoto, amekusemesha. Kitabu cha Ayubu mlango wa 33 mstari wa 14 mpaka 19 kama unataka kuendelea kusoma. Alafu nitarudi hapa nikuonyeshe kitu. Ayubu 33 anasema ule mstari wa 14, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali katika ndoto, katika maono ya usiku. Kwa hiyo anatumia ndoto na anatumia maono. Usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia mihuri mafundisho yao, ili awaondoe mtu katika makusudi yake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huzuia nafsi yake isiende shimoni, maana yake kuzimu, na uhai wake usiangamie kwa upanga. Yeye hutiwa adabu kwa maumivu kitandani mwake. Kwa hiyo sio kila unapoumwa kitandani ni Mungu anakuchukia, unapewa adabu. Sema napewa adabu. Wengine hamtaki, lakini neno la Mungu ni kweli. Kuna saa mahali pengine tunaachia kama lilivyo bila kukubembeleza, kwamba yale maumivu unapatwa ni kupewa adabu, ili ujiulize kwa nini napata hii shida. Ili saa ambayo utapata adabu, Mungu anaondoa. Kuna watu wengine wasipofinywa hapa, mimi nakwambia watalala brr, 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 brr. Hakuna kitu hata shida. Hata Mungu akimsemesha kwenye ndoto hata andiki. Brr, brr. Unajua akianza kuumwa kitandani atatafuta mpaka namba mtumishi. Mtumishi uko wapi? Ninaumwa kweli kweli mguu jamani. Ninaumwa kweli kweli. Lakini nakwambia akiwa bwerere haulizi wala hana haja na Mungu.
Adabu. Saa nyingine Mungu anazuia nafsi yako isiende shimoni, maana yake isiende kuzimu kwa yale maumivu. Na saa nyingine anataka kuambia kitu kilicho kwenye ardhi, kwa sababu anajua mchana akikusemesha hutasikia, anangojea ulale ndipo akusemeshe kwa ndoto au kwa maono. Kuna watu wengine yani wakifunga macho hivi wataona vitu, wataona vitu, wataona vitu. Mungu anamsemesha, anamwambia, alo, ardhi ulioko ina majini. Ardhi ulioko kuna watu wamechimbia irizi ili uondolewe. Mungu anamsemesha, atakemea tu kwa jina toka, pepo toka. Unamkemea kwani ataondoka? Amekabidhiwa ardhi. Komboa hiyo ardhi, mwaga damu ya Yesu. Haleluya. Fanya toba kwanza kabla hujamkemea. Unaendaje kumtoa mtu nyumbani kwake aliye na uhalali? Kuna beacon. Irizi ni beacon, ni alama ya mipaka. Amwambia Mungu, alo, angalia kuna mpaka. Kwa nini tunachokozana? Si unaona kuna mpaka hapo? Wewe unafikiri kwa nini alikuwa anamwambia Yesu ondoka mipakani mwetu? Kitabu cha Marko mlango wa 5 kama unataka kwenda kusoma. Kwa sababu ile ardhi ilikuwa na beacon. Kwamba alo Yesu, huko kwingine ni kwako, lakini ukikuta huu mpaka, endelea na mambo yako, ondoka. Watu wakishaanza kuweka irizi kwenye ardhi yako, wanaweka mipaka ya Mungu kukusaidie. Na huwezi kumwomba Mungu akusaidie mpaka umeomba toba. Omba toba kwa ajili ya mtu aliyeweka irizi, omba toba kwa ajili yako wewe, alafu ndipo ukemee. Ile irizi inakuwa haina uhalali. Haleluya. Inakuwa imeondolewa uhalali wake, inakuwa imeondolewa nguvu zake. Yule Mungu anayetawala kwenye nchi, lazima ujifunze kumwambia Mungu, ninaomba unifundishe kusali juu ya ardhi. Kama ulisali jana hivyo, leo usianze kuomba tena hivyo, kwa sababu hutamkuta Mungu pale. Lazima umwambie Mungu, nifundishe kusali. Na watu wengi tunajua Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kama aliwafundisha wanafunzi wake, hata leo atakufundisha. Shida ni kwamba atakufundisha ndani ya moyo wako. Na kama ni mvivu wa kusikia, katika kitabu cha Waebrania mlango wa 5. Waebrania mlango wa 5. Kwa sababu kuna watu wavivu kabisa hata mpaka kumsikia Mungu. Wavivu. Yaani ana uvivu. Ungempa nafasi ya kunya hapo hapo kitandani angekunya. Hapo hapo. Kuamka shida. Kulala anataka kulala. Uvivu wa kumsikia Mungu, mwambie Mungu akusamehe na kuondolea huo uvivu. Kwa sababu saa nyingine si kitu ambacho unaongozwa kanisani kwenu. Wewe unaona kuna mtu anapewa ndoto alafu hata kuifikiria anaona shida. Hata kuielezea atakuelezea kama mtoto, atafungua mdomo kama vile hataki. Alafu bahati mbaya ukute ni mwalimu. Mwanafunzi akisikiliza haelewi vizuri. Mwalimu rudia, anamwambia mshenzi. Ulivyokuwa unafundisha ulikuwa wapi? Mvivu mpaka kwenye mdomo kuongea. Na kuna wengine yani kuongea mpaka kuliko redio, redio iliyowekwa beti mpya. Anaongea mpaka bila stop. Zaburi ya 141 inakuhusu mstari wa 3. E Bwana, weke ulinzi kinywani pangu, mangojezi pa milango ya midomo yangu. Usiwaelekeze moyo wangu kuliko na neno baya. Unatakiwa kuongea na kusikiliza. You speak and listen. Bwana Yesu asifiwe. Unaongea, unasikiliza moyoni mwako, amani inakuambia nini? Sio uongee tu mfululizo kama redio. Mwingine atakuongelesha, unajua ukichukua paragraph utajaza 50, pointi moja. Pointi moja. Ukiomba mstari utakusaidia. Yaani unaweza kuongea maneno mengi 20. Kwani usiongee matatu yakaleta pointi ile ulikuwa unaongea? Halo, habari nzuri. Utaenda KCMC leo? Mwingine baada ya kusema hivyo, halo, habari. Jana nilikuona ukiwa unaendesha gari, ulikuwa unakimbia spidi, lakini ulipunguza mwendo, na ulipopunguza mwendo uliendesha spidi. Hivi leo utaenda KCMC? Mengine yote yametoka. That's not the point.
Habari nzuri. Leo utaenda KCMC? Yes. Another point. Naomba lift. Hapana, sikupi. Au ingia kwenye gari. That is point. Lakini unaeleza nilikuwa nikakaa, nikasimama, nikakaa, nikatembea, nikaanguka, nikasimama tena, nikaoga, nikachafuka, haya maneno yanatoka wapi? Mwambie Bwana, weka ulinzi kinywani pangu. Mangojezi maana yake uwe na muda wa kungojea response. Are you understanding what I'm talking to you? You need to have response. Yaani unaeleza maneno mengi ambayo hujui hata kama Mungu amekusikia. Kwa sababu akikusikia atakuletea jibu moyoni mwako. Na anasema ni kawaida ya huyu jamaa kutokusikia sauti yake. Wengine ni uvivu tu wa kusikiliza. Mungu anawaambia nini? Wao nafikiri asemi. Anasema. Ile unakanyaga ardhi tu hivi anasema, lakini mvivu wa kusikia. Ile unaenda kitandani tu hivi anasema, lakini mvivu wa kusikia. Sema mtumishi anasemaje? Biblia inasemaje kwenye Zaburi ya 4 mstari wa 8? Katika amani nitajilaza mara na kupata usingizi, maana ni wewe peke yako unijalie kuwa salama. Sasa wewe unataka kuangalia kwamba Hani yuko pembeni ndio ulale. Hani anaweza kuwepo na bado ukafa. You can stay there and don't die. Hii mambo ya kuweka tumaini lako kwa wanadamu, labda hujawahi kusoma Yeremia 17 mstari wa 5. Amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu na moyoni mwake, hebu sema moyoni mwake. Amemwacha nani? Bwana. Hataona mema yakitokea, hatajua saa mema yakiwepo. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaonekana vibaya, lakini moyo wako amani inakwambia hivi ni vizuri. Kuna saa unakanyaga ardhi, unaiangalia kwa nje, kwa kweli ni shamba zuri. Unaenda unataka kutoa hela, Mungu anasema moyoni mwako sio nzuri. Are you get me? Anakwambia battle you can never win. Kilichoko hapa kina nguvu kukupita wewe. Vita hii hutaiweza. Hutaiweza. Lakini wewe kwa sababu umeangalia kwa nje, hukumtumainia Mungu, hukumtegemea, ukaanguka. Ukaanguka. Katika Isaya mlango wa 26 mstari ule wa 3. Haijalishi, mwambie Mungu, ninataka kulala lakini sina amani. Na nina usingizi mzito. Mwambie hivyo, mwambie nisaidie. Utaona atanyanyua ule usingizi, ataondoa ule uzito, ataondoa ule ugumu, utasikia kuomba. Haleluya. Amani ikiwa kamilifu, unajua kabisa niko kwenye ulinzi wa Mungu. Lakini ukuti hivi vitu kwenye maisha ya watu. Wao wakienda ardhi yoyote hawajali, hawajui kwamba kuna Mungu wa mbingu, hawajui kwamba kuna Mungu wa nchi. Kama kuna Mungu mwingine lazima atakufight. Lazima atakupiga, lazima atapigana na wewe, atapigana na uchumi wako, atapigana na hali ya kiroho ya ulimwengu wa roho, atapigana na miguu yako. Utasikia ndani kutokukaa pale. Tungeuliza watu hapa wengi wengi, tukiwauliza wakienda, wangapi wakifika nyumbani kwao wanasikia hali ya kukaa ulikozaliwa? Wangapi? Yaani mahali ulipozaliwa, nyumbani kwenu ulikozaliwa, ukipeleka miguu yako umeenda likizo, unasikia kabisa hali ya kukaa pale, unasikia kama vile kuondoka sahihi. Wangapi wanasikia kuondoka? Nyosha mkono tu, kwani unaogopa nini? Yesu yuko hapa. Haleluya. Ile hali unaisikia ni kwamba unaambiwa alo, tafuta amani na Mungu wa nchi, la sivyo ondoka. Na sadaka ukitoa, ukiunganika na Mungu, ukitafuta amani na Mungu wa nchi, ukitafuta amani na Mungu wa nchi, ujue unaingia agano na yule Mungu pale kwenye ile ardhi, na atakuingia. Kwa hiyo kama unaona ni ngumu, Mungu atakwambia kama Ibrahim, ondoka wewe katika nchi yako, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Nitakubariki, nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitaongeza na uzao wako. Sasa wengine wakiona namna hii hawaachi kwenda nyumbani. Na mimi sijui shetani mbona anakufunga kiasi gani. Wengine wataenda kuleta mawe nyumbani kwao, watakuja kuweka kwenye ardhi yao. Kama ni Mchaga ataenda kuleta sale, ataenda kuleta mgomba. Ukileta mgomba hauji na udongo. Okay, kama una hekima ya juu utakase basi. Utenge na ile ardhi, utenge na hali ya kiroho iliyoko kule kwenye nyumba yako, afu panda kwenye nchi hii nyingine. Iambie alo, usije ukachafua hali ya hewa ya ardhi yangu. Kama umekuja na kitu na kinyunyizia damu ya Yesu. Manarabaka. Sikiliza, kuna watu usiku wakilala wanaonyeshwa eneo walilokaa, majani yamekauka, yamekauka kabisa, yamekauka. Si kwamba Mungu asemi nao, anawaonyesha kabisa pamekauka, hakuna kijani, hakuna kijani hata tone. Hii ni habari iko kwenye Biblia. Yusufu kabla hajatafsiri ile ndoto alionyesha mashuke saba yaliyonona, si ndio? Alafu akaonyesha mengine yamekondeana, yamekauka kabisa. Akapewa tafsiri simple, akaambiwa njaa inakuja. Na wewe unapoona mahali unaona jangwa, unakaa kwa shida, jiandae, njaa inakuja, mafanikio yanaondoka. Are you get me? Maana yake unapewa taarifa ya kiroho ya maisha yako ya baadaye. Najifunza kumuuliza Mungu, naomba uniambie hali ya kiroho ya baadaye ya hiyo ardhi yangu au ya mahali ninapokaa. Atakuonyesha. Usiwe mvivu wa kusikia. Kama kuna ndani kuna uvivu wa kusikia, mwambie Mungu, niondolee uvivu wa kusikia. Niondolee uvivu wa kusikia. Kwa sababu shetani ni rahisi tu kukuletea uvivu wa kusikia. Anajua namna ya kupambana na wewe kuliko. Ile unaenda kwenye eneo jipya, jifunze kumwambia Mungu, sijui kusali juu ya eneo hili. Naomba Yesu, wewe uko hai na uko pamoja nami, hujanipungukia. Ninaomba unifundishe kama ulivyofundisha wanafunzi wako kusali, na wewe atakufundisha. Utaona ataleta neno moyoni mwako. Ukinisali tu unaonyeshwa hali ya kiroho ya ile ardhi. Saa nyingine nakuja hapa usiku, usiku kabisa, namwambia Mungu, nifundishe kusali juu ya eneo hili. Alafu ghafla naona miguu inaanza kuuma. Namuuliza kulikoni? Ananiambia miguu yako hairuhusiwi kukaa hapa. Namwambia kuna nini? Ananiambia kuna hirizi zimewekwa za kukufukuza. Kwa hiyo ardhi iko upande wa adui. Iweke kwanza upande wako kabla hujapigana. Nikiweka utaona wao wenyewe wakipata moto. Kwa sababu ndio vitu maisha tunaishi, watu wana hirizi zao mfukoni. Hawafungui duka bila kuzipa sadaka. Nyingine wanachoma udi, nyingine wanamwaga dawa, nyingine yani umepangisha. Jiandae kuomba, jiandae kuwa na maarifa. Si kila mtu anayekuchekea anakupenda. Kaa rohoni mwako uko alert. Are you understand? Rohoni mwako kuwa alert. Unakaribisha ndugu yako, anakuja anasema dada shikamoo, anakuja dada shikamoo. Unajua unapewa alert saa hiyo hiyo. Hebu sema alert saa hiyo hiyo. Unajua inatokeaje? Usingizi unapaa. Umekaribisha ni mama yako. Mungu ananiambia niseme haya mambo. Kama hayaji leo kesho yako. Unamkaribisha ndugu yako nyumbani kwenu wote, mama mkwe, baba mkwe, wote usingizi. Unajua hii habari iko kwenye Biblia, watu wengine hawajui. Danieli alipotumbukizwa kwenye tundu la simba wenye ncha kali, anasemaje? Mfalme alifanyaje? Usingizi wake ulimpaa. Maana yake kulikuwa kuna hatari mbele. Ukiona usingizi umepaa, usitafute kwenda kutafuta dawa ya kunywa ili ulale. Kwa sababu watu wengine wataenda kwenye friji watatafuta Red Bull waweke, wengine watatafuta maji wanywe, wengine watatafuta kusoma Biblia. Kwa sababu kuna watu wengine unajua ukisoma Biblia ni dozi ya usingizi. Sasa unajua anachukua Biblia ile alale. Anaambiwa leo kuna hatari inatokea ukichelewa. Ndio maana nimeamua nikusaidie nipaishe huu usingizi. Umekaribisha tu mtu nyumbani kwako au amekukaribisha kwake, usingizi wote unapaa. Ardhi inakwambia halo, na mbingu tuko upande wako kukusaidia. Ni mchana kwako, si usiku. Omba.
Alafu usijidai kwamba unajua kuomba. Nenda kwa Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, sijui kuomba jinsi unavyotaka niombe. Naomba unifundishe kuomba. Nisaidie kwa msaada wako, unao msaada. Sasa hiyo nakwambia hata kama ulikuwa umechoka, unakuwa fresh. Sema fresh. Alafu acha umbea. Hebu sema umbea. Acha kujishughulisha na mambo ya watu wengine. Kwa moyoni mwako una shida nyingi, una mapigano ya kila aina. Alafu wewe unajishughulisha. Shetani atataka kuharibu. Atakuletea fikra za watu wengine, watafanya fanya vituko. Sasa hiyo unaweza kuambia kaka yako kampiga mke wake ngumi, inakuhusu nini? Mungu hajakwambia muombee. Unafikiri unazo hizo nguvu? Kwa sababu ile shetani amekuja pale kukupreempt. Anakupreempt ili uache mambo yako uende kwa ya kwake. Na watu wengi hawajuaga hizi mbinu. Utasikia mtu akikwambia sasa kama amefanya hivi, amefanya hivi. Sasa wewe unaona inakuhusu nini? Mungu hajakuletea upako wa kumwombea. Wewe unamwombea wewe nani? Who are you? Kama Mungu asipokuwa huo uvivu kuanzia leo utoke. Huo uvivu kuachie leo. Kwa jina la Yesu. Utoke kabisa. Ikiwa mahali Mungu anapaisha usingizi, mwambie Mungu kulikoni, kuna nini? Tuwemo. Roho Mtakatifu tuwemo. Unajua maana tuwemo? Tuende kazini. Nisaidie, nifungulie na ufahamu wangu mahali kunawekewa uzito. Anakusaidia. Kwa sasa ingine unasoma hii mistari kwenye Biblia unafikiri ni hadithi, sio hadithi. Watu wangapi wageni walishakuja nyumbani kwenu usingizi ukaisha? Nyosha mkono. Wengine ina maana kwamba usingizi hamko hapa, mnajidai kwamba hii kitu haiko kwenu.
Umetenda maajabu.
Umesikia? Mungu anatumiana watoto. Unafikiri ni yeye, sio yeye. Hiyo imetokea tu. Muulize amesikia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maajabu ya Mungu kwako. Unaambiwa leo huyu mtu hata kama ni mama yako, sio mama yako ule unayemfahamu. Fikiria Yesu angeenda kwa mazoea.
Anatenda maajabu.
Fikiria Yesu angeenda kwa mazoea wakati Petro amemtokea, anamwambia Bwana, haya hayatakupata. Unajua imeandikwa wapi? Mathayo 16 ule mstari wa 23. Unamwangalia ndugu yako kwa sura ya nje, unafikiri ni ndugu yako. Unamwangalia mama yako kwa sura ya nje, unafikiri ni mama yako. Sasa hiyo shetani amemvaa, asema huyu jamaa nimemtafuta kila kona, hakuna namna nitakayompata, ngoja nimvae mama yake. Shetani alimtafuta Yesu kila kona, alimkamata akampeleka akampandisha juu ya kinara cha hekalu, hakumkamata. Akaenda naye nyikani siku 40, hakumkamata. Akamvizia huko mtaani amtupe kwenye mtaro, hakumkamata. Akasema sasa nitampataje? Ngoja niingie mwanafunzi wake. Akaenda kwa Petro akamvaa. Yesu akamwambia, alo, nimekuona shetani, rudi nyuma. Wengine anasema dada, dada, ngoja nimsikilize. Hujui shetani amemuingia. Usikilize hata moyoni mwako, kwa sababu ni dada unajiachia, wanasemaga unajiachiaga dandara. Wazi, kila kitu kinakaa hapo. Alafu anakushughulikia, anatupa huko mawe, anajaza mawe, anajaza mawe. Ningejua, ungejua wapi? If I could know when coming first, kama ningejua ingetangulia, usingeanguka. Lakini haitangulii. Kichaga anasema samanya ila songo mbele. Wengine hata hajui msamiati ya Kichaga. Unafikiri Mungu alikuweka kwenye Uchaga usijue? Kwamba hii haitanguliangi mbele. Shetani wa siku zote anafanya mambo haya. Saa nyingine unataka kwenda kuongea na mke wako, unasikia umewekwa break. Kwa nini Mungu anaondoa mazoea? Unaweza kwenda kuongea na mume wako unawekwa break. Na sasa umemzoea, unasema ni mume wangu. Hata kukata ngumi kichwa kitageuka kuwa chapati. Unafikiri ni yeye, kumbe jamaa akamuingia. Are you understand? Baadaye anasema wacha mazoea, mwambie Mungu nataka uondoe mazoea ndani yangu. Are you understand? Ondoa mazoea. Kwa sababu shetani hachoki kupigana, anavaa hapa, anavaa hapa, anavaa hapa. Anaweza kwenda mpaka kwenye kabati. Saa nyingine naenda kwenye kabati, nataka kufungua, Mungu anasema no, stop. Alafu anasema damu ya Yesu. Unaona likivuli limetoka hapo. Lakini wewe Unajua nikienda nyumbani hata sasa hivi nikitoka hapa, kabla sijashuka kwenye gari sijakanyaga, nasema damu Yesu. Ili kama kuna mtego ameweka, sasa hiyo ardhi inaniambia. Sasa hiyo ardhi inaniambia, alo, jamaa ameona atakutega. Lakini yuko hapa. Nasikia saa ingine zunguka nyumba, nazunguka. Saa ingine nasema mwaga damu ya Yesu, na mwaga. Saa ingine nasema usiingie ndani, simama kwanza. Nikisimama kwanza, kuna siku moja nilishawahi kwenda. Nimetoka niko peke yangu, hakuna mtu nyumbani. Ile nataka kuingia mlango, naambia simama. Nikasema damu ya Yesu. Nikaona linyoka limetoka. Fikiria ningeenda pale mlangoni likanikuta. Lingening'ata na mguu, saa ingine sina hata mtu wa kunishikia. Ndio nasema, unaisema hii na umeshakufa. Kuacha tu naona gari linakuja spidi kule kule niliko. Fikiria kama nisingekuwa naomba nikaeka gari pembeni likapita. Na wala kupunguza hata kidogo. Na wewe shetani, wewe mjinga tu. Hivi vitu viko, mbingu ziko kwa ajili yako, ardhi iko kwa ajili yako. Gari lile lazima ulisemeshe, uliambia hello gari, sikiliza. Ninaingia ndani yako kwa damu ya Yesu, ukae upande wangu, usikae upande wa adui. Haleluya. Sio sala nyingi. Only unajua saa ingine namwambia Yesu nifundishe kusali juu ya hii gari. Sijui kusali. Nifundishe kusali juu ya hii gari. Namwambia Bwana Yesu nifundishe kusali juu ya matairi. Nifundishe kusali juu ya injini. Nifundishe kusali juu ya usukani. Shika wewe. Saa ingine unajikuta tu neno linakuja, sina amani kabisa. Namwambia shika usukani, anashika, nakuwa na amani. Siku moja nilikuwa naendesha, niko njiani naendesha tu. Unajua nikasikia ile gari imenyanyuliwa na malaika imewekwa pembeni. Gari nyingine ikapita lori, fya! Nikarudi barabarani. Sikujua liliendaje pembeni, sikujua lilirudije barabarani. I don't know. But I know I have God. Hallelujah. Haikupita jioni nikasikia mtu amegonga.